Kamati ya bunge na seneti kuhusu sheria na haki JLAC imepanga kurejelea vikao vyake mwishoni mwa wiki hii kuijadili ripoti ya wataalamu wa kisheria waliopewa jukumu la kuangazia masuala yenye utata katika mswada wa BBI kabla ya kuandaa ripoti ya mwisho na kuiwasilisha mbele ya bunge litakaporejelea vikao mwezi ujao. Hata hivyo, bunge litalazimika kuandaa vikao maalum iwapo kutakuwa na hatari ya kukosekana kwa muda wa kujadili mswada huo kabla ya kura ya maamuzi inayopangwa kufanyika Julai mwaka huu. Machi 18, mabunge yote mawili yalichukua likizo ya takriban mwezi mmoja kukabiliana na maradhi ya Korona baada ya ombi la rais, hatua hii ikionekana kuchelewesha mswada wa BBI. Katika mahojiano ya simu, mwenyekiti wa JLAC katika bunge Muturi Kigano amekiri kuwa, nikimnukuu, maradhi ya Korona imeathiri ufanyakazi wetu kama kamati, kwani kufanya kikao ni changamoto. Sasa hivi ninajaribu kuafikia kwa njia ya mtandao. Tutafanya hima kukamilisha wajibu wetu kwa muda tuliopewa, mwisho wa nukuu. Kiongozi wa wachache katika seneti James Orengo amesema kuwa, nikimnukuu, nina imani kuwa ripoti ya JLAC kuhusu BBI itakuwa tayari wakati bunge litarejelea vikao Mei 4 na seneti Mei 11, mwisho wa nukuu. Hata hivyo, duru zinaarifu kuwa mvutano baina ya wanakamati wa JLAC ulimalizika baada ya mkutano wa faragha kati ya Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wiki jana. Giverson Maina, K24, Nairobi.